Ya, hebwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Memorata TV, uko na mimi mtangazaji wako Tino Radiva. Bwana, tumewahi kuona kapo nyingi sana hapa Tanzania ambazo zilikuwa zinapendwa na kufuatiliwa zaidi. Leo nakuletea kapo ambazo zinapendwa na kufuatiliwa zaidi kwa sasa hapa nchini Tanzania. Bwana, tukianza na namba moja, naizungumzia kapo ya Marioo na Mimi Mars. Ya, kapo hii bwana, unajua izungumzwi sana, lakini ni miongoni mwa kapo ambazo zinapendwa zaidi hapa nchini na kufuatiliwa. Ya, kapo namba mbili naizungumzia kapo ya Nandy na Billnass. Sote tunafahamu kwamba Nandy na Billnass walikuwa na mahusiano kutoka muda mrefu sana na mpaka hivi sasa wamebarikiwa kufunga ndoa na wamepata mtoto mmoja. Hebwana, kapo nyingine ni ya Harmonize na Kajala. Tunaifahamu kapo hii. Kapo hii bwana, ikiposti picha like zinaweza zikafika mpaka 600,000, 700,000 huko. Ni miongoni mwa kapo ambazo zinapendwa sana hapa nchini Tanzania. Kapo nyingine ni ya Diamond Platnumz na Zuchu. Hebwana, sote tunafahamu kwamba Zuchu ni msanii ambaye amesainiwa katika lebo ya WCB, yani Wasafi, na Diamond Platnumz ni bosi wa lebo hiyo. Unaambiwa wawili hawa mpaka sasa wana mwaka wana date na mambo yamekuwa mengi hapa kati, Zuchu, Diamond hivi wametoka mara wako Terima hivi, lakini wawili hao mpaka hivi sasa bado hawajaweka mambo ya hadharani, na kama itakuwa ni hivyo basi hii ni miongoni mwa kapo ambazo zinapendwa na kufuatiliwa zaidi hapa nchini Tanzania. Kapo nyingine naizungumzia kapo ya Vanessa Mdee na Rotimi. Ya, huyu mwanadada kutoka katika industry ya Bongo Flava ambaye kwa sasa amestop kufanya music, namzungumzia Vanessa, yuko katika mahusiano na msanii kutoka nchini Nigeria ambapo anaishi nchini Marekani. Wawili hao wako pamoja na wamebarikiwa kupata mtoto. Ya, hii ni miongoni mwa kapo ambayo inapendwa zaidi hapa nchini. Kapo nyingine na ya mwisho naizungumzia kapo moja sana fantastic. Hii ni kapo ya Haika na Real. He bwana, unaambiwa wawili hao wamekuwa pamoja kwa muda mrefu sana. Wamepitia mambo mengi sana, wamevuka milima, wameruka mito, mambo mengi wamepitia, joto na jasho nyingi sana, lakini mpaka hivi sasa wako pamoja na Mwenyezi Mungu amewabariki kupata mtoto. He bwana, hii ni miongoni mwa kapo ambazo zinapendwa na watu wanachukulia kama kapo ya kuigwa kwa mastaa. So tunafahamu kwamba mastaa wamekuwa na drama nyingi, leo wako pamoja, kesho wameachana, lakini watu hao wana bondi ambayo ni kubwa zaidi ya mapenzi. Ya, he bwana, hii ni Memorata TV, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Tino Radiva, na kusiusiache kusubscribe. Vile vile unaweza kunifollow kupitia Instagram yangu, natumia officialboy_, ama unaweza kutufollow page ya memoratatv.tz, unakuwa unatisha sana. He bwana, kwa sasa mimi na sign out, tukutane wakati mwingine tena. Shout out kwako wewe mpenzi mtazamaji, mtu wangu wa nguvu. Ya, hivyo yani.